Ya ile mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club, lakini pia wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wana jukumu zito leo la kuweza kuwafurahisha mashabiki wao katika mchezo wa kwanza kabisa katika hatua ya awali, ambapo wanaanzia nyumbani katika dimba la kwa Mkapa, na yamebakia masaa machache kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa leo majira saa 11 jioni. Na klabu ya Yanga Sports Club na kocha wao Nasreddine Nabi ameweza kuweka wazi kikosi chake kiko safi kabisa na kipo tayari kwa ushindi, ambapo leo Yanga Sports Club ataweza kuwakaribisha Rivers United katika mchezo huo wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huo ambao unafuatiliwa na watu wengi kutokana na ni mchezo wa awali, na klabu ya Yanga Sports Club matarajio yao na nia yao ya kuweza kushinda mchezo wa leo na kwenda kumalizia ugenini kwa ushindi tena na kuweza kufuzu katika stage nyingine. Lakini kwa mchezo huu wa leo sisi tunakuletea uchambuzi wa kikosi cha klabu ya Yanga Sports Club licha ya kuweza kuto kuonekana mastaa ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini kocha Nasreddine Nabi ambaye anakinoa kikosi cha klabu ya Yanga Sports Club ameweza kujiandaa na hilo na ameweza kuziba magepu hayo, na kikosi kiko safi na kiko tayari kwa ushindi. Katika upande wa golikipa, kwa upande wa Yanga Sports Club ambapo kocha Nabi ameweza kuonesha uaminifu mkubwa na ameweza kuonesha uhodari mkubwa kwa golikipa huyo hapa Diarra ambaye amekuwa na kiwango safi tangu huko alikotoka na ameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, na ni golikipa ambaye kwa sasa hivi ana nafasi kubwa kuanza katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Lakini katika upande wa beki Adayuni Bakari, Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, lakini pia Kibwana Shomari ni safu bora ya ulinzi na ni safu ambayo wameshazoeana kutokana na kuweza kucheza pamoja katika msimu ambao uliopita. Na katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kabisa, hii safu ya ulinzi leo itaweza kuonekana katika dimba la kwa Mkapa, ambapo ni safu bora kabisa ya ulinzi ambayo imeweza kufanya vizuri katika msimu ambao umepita. Lakini kocha huyo hapa falsafa yake anapenda kutumia 4-2-3-1 ambayo imeweza kumletea mafanikio makubwa, na ni kocha ambaye si wa kubeza kutokana na michuano hii mikubwa. Ana historia kubwa na rekodi kubwa ya kuweza kuchukua kombe la shirikisho, lakini pia ameweza kufika hatua ya robo fainali. Na katika upande wa kiungo wa klabu ya Yanga Sports Club leo tunamuona Bangara pamoja na Mokoko ambao wamekuwa na kiwango safi licha ya ingizo jipya la Bangara, lakini watu hawa wawili wameweza kucheza pamoja katika timu ya AS Vita. Leo pale juu anasimama Yakuba Fei Jesus Morocco pamoja na mbele kabisa anamalizia Heritier Makambo. Ukikitazama kikosi hichi basi unaweza kusema kuwa leo klabu ya Yanga Sports Club wataweza kupata ushindi mnono kabisa na Watanzania, lakini pia wanayanga wanaombea dua kuweza kushinda mchezo wa leo kwa magoli mengi, ili wakienda huko Nigeria wamalizie kwa kuweza kufuzu katika stage nyingine. Bwana, usisahau kusubscribe Soka 90.